An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, imamu wetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kigezo chetu, anatuambia dinarun, dinari moja, anfaqtahu fi sabilillah, utakayoitoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, labda kuimarisha kama misikiti, labda ukatoa mchango wa kwenda vitani watu. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, na dinari ambayo umeitoa katika kumkomboa mtumwa. Kwa wakati huo watumwa wapo, Akina Bilali walikuwa watumwa. Sasa kuna pesa zimetolewa na akina Abu Bakar kuwakomboa. Fadhila ya kumkomboa mtumwa kutoka katika utumwa, kila kiungo ambacho amekuwa huru na wewe unakuwa huru na moto wa Jahannam. Umemkomboa mtumwa kutoka kwa bwana wake, amekuwa huru, anafanya shughuli zake, yuko muungwana. Na wewe Mwenyezi Mungu anakikomboa kila kiungo chako na moto wa Jahannam. Sasa wa dinarun, na dinari anfaqtahu, ulioitoa fi raqabatin, katika kuikomboa shingo ya mtumwa. Wa dinarun, jawabu halijaja, na dinari ambayo tasaddaqta bihi ala miskin, umetoa sadaka kumpa masikini hoi, mlala hoi. Wa dinarun, na dinari ya nne, anfaqtahu ala ahlika, ulioitoa kwa sababu ya kumuhudumia mke au kuwahudumia watoto wako. A'dhamuha ajra, iliyo na thawabu nyingi, alladhi anfaqtahu ala ahlika, ni ile ulioitoa kumuhudumia ahali wako. Tukizungumza ahali kwa ujumla wake, wanaingia wake na watoto wetu, ndio ahali. Kama hakuna watoto, ahali inamzungumza mke. Lakini kama una watu wengine unalea ndani ya nyumba, ahali maana yake ni ile familia wewe unayoisimamia. Sasa kutoa dinari fi sabilillahi, watu wanataka kwenda vitani, au kuna upungufu katika majengo ya msikiti, au kuna mtumwa anataka kukombolewa, au kuna maskini hali hoi hae, na dinari utakayoitoa nyumbani mwako ili watoto wako wale, Mtume anatuambia iliyo na malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu ni ile dinari utakayoitoa kuihudumia familia yako. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno mengine alipoulizwa nani ampe sadaka, Mtume alianza kwa kusema fabda biman taulu. Ukitaka kutoa sadaka, lugha nyepesi ianze nyumbani. Sawa, eh? Lugha nyepesi, sadaka ianze nyumbani. Kwa mfano, una uwezo wa kuchimbisha kisima, nenda kijijini penu pale ukachimbe kisima, kawachimbie wazee wako kisima pale nyumbani. Una uwezo wa kujenga madrasa, nenda pale kijijini penu, kama madrasa uliyosoma iko mbovu mbaya, sasa hivi watu wanakwenda kisasa zaidi, nenda kajenge madrasa iliyo nzuri pale. Sadaka ianze nyumbani, na Mtume anatuambia hiyo ndiyo adhamu darajatan. Sawa. Tayib, tunaendelea na hadithi hiyo, rawahu Muslim, ni hadithi sahihi. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, afdalu dinari yunfiquhu rajulu, dinari bora anayoitoa mtu, dinaru yunfiquhu ala iyalihi, ni dinari anayoitoa kwa ajili ya huduma ya familia yake. Thumma qala Abu Qilaba, kisha akasema Abu Qilaba, au nimeruka? Dinarun yunfiquhu ala iyalihi, alafu wa dinarun yunfiquhu ala dabatihi, dinari anayoitoa kumuhudumia mnyama wake. Una mnyama labda vyakula siku hizi majani tabu, kuangaika yule mnyama apate chakula, kama mnyama kama vile farasi wa kuendea vitani, amhudumie ili awe katika hali nzuri. Hata kama unafuga mbwa, yule mbwa ambaye anakubaliwa na sheria, maana sio kujifungia tu mambwa koko. Kuna mbwa wanaokubaliwa na sheria kufuga, kama mbwa wa kutaka ulinzi katika nyumba, au wa kutaka ulinzi katika shamba, au wa kwenda kuwindia. Sio kwenda kuwinda hawa makarangara mapanya wa porini wale, sio vile, hawana mafunzo yoyote. Mbwa wa kufugia ana somo lake mpaka apasi, ndio atakuwa halali kwenda kuwindia. Hawa mbwa wanaojazwa katika keri wakenda zao shamba kwenda kuwinda, wale wakikamata mnyama yoyote haramu kula, kwa sababu hawana sifa. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo tunachozungumza kwa ufupi, hata mnyama basi vile vile ukimuhudumia mnyama wako unapata thawabu. Wa dinaru yunfiquhu, anayoitoa mtu ala sahabihi fi ashabihi fi sabilillahi, na dinari anayoitoa kwa wenzake au ashabi zake wanaokwenda kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Hizi zote zina malipo mbele za Mwenyezi Mungu. Qala Abu Qilaba, amesema Abu Qilaba, baada Mtume ameanza bil iyali, kwanza familia. Thumma qala Abu Qilaba, wa ayu rajulin a'dhamu ajra, na mtu gani mwenye malipo makubwa, min rajulin, kuliko mtu yunfiqu ala iyalin sigharin, anayehudumia watoto wake wadogo, yuifuhumullahu au yanfa'uhumullahu bihi, alafu wayughunihim, watoto ambao Mwenyezi Mungu anawafanya watosheke, anawafanya wakinai kwa kile anachokitoa yule baba yao. Hakuna malipo makubwa kuliko hayo. Sasa sisi kama Waislamu katika mazingira ambayo tunaishi sasa, hatuishi katika mafunzo haya ya Bwana Mtume. Mtu bahati mbaya inatokea, anamuacha mke, ana watoto wawili, watatu mpaka watano, lakini mke huyu akisha kuachana naye watoto wote anamuachia yule mama, lakini huyu baba hapeleki huduma yoyote. Sasa ikiwa kuwahudumia kuna thawabu kiasi hicho, kinyume chake hakuna dhambi anazozipata mtu kubwa kuliko dhambi za kuitekeleza familia yake. Shafahamu? Ikiwa thawabu anapata nyingi kuliko dinari ya kutoa kwa ajili ya fi sabilillahi, bado anapata thawabu nyingi mtu anayetoa kwa ajili ya kuihudumia familia yake. Basi itakapokuwa hatoi kwa ajili ya kuihudumia familia yake, maana yake madhambi yake ni makubwa mno. Sasa tutakuwa tunaswali, tutakuwa tunafunga, Lakini hawa watoto wetu ambao tumewatelekeza, ugomvi wa wewe na mama yao unauhamisha, unaupeleka kwa wale watoto, hata kama wale hawasemi Mungu Baba amlani, lakini Mungu mwenyewe atachukua hatua dhidi yako. Waweza ukawa unafanya mengi lakini hufanikiwi na ujui kwa nini hufanikiwi. Watu wengi wanadhani wamerogwa humu, manake ndo wanachoamini. Wanadhani wamerogwa. Kwa nini hawafanikiwi? Wanadhani wamerogwa. Sio kurogwa, ni kwenda kinyume na utaratibu aliyoupanga Allah. Na Mungu akichukia yeye, afadhali ungelirogwa na watu wa dunia nzima.